Kama unaamini umesikia au kuona mambo mengi humu duniani, basi unajidanganya, kwa sababu hujasikia wala kuona hata 1% ya mambo na vijimambo vya dunia hii. Leo Global TV inakusafirisha hadi Jimbo Kuu la Quang Nam huko nchini Vietnam, ambapo huko tutamzungumzia Thai Ngoc ambaye ni binadamu maarufu kwenye vitabu vya kuweka rekodi na kumbukumbu za dunia akiwa na umri wa miaka 80. Thai anaelezwa na makala nyingi za televisheni za taifa kwamba ana zaidi ya miaka 60 na huu ni mwaka wake wa 61 bila kupata usingizi. Hata kama atalewa kiasi gani, basi ataishia kufumba macho tu, lakini hawezi kusinzia au kupitiwa na usingizi kama walivyo binadamu wengine. Thai pia ni maarufu kwa jina la Mutant, ambaye mbali na kutolala kwa zaidi ya nusu karne, lakini bado anaonekana ni imara kuliko hata wale wanaochapa usingizi usiku na mchana, darasani, ofisini au hata kwenye usafiri wa umma. Mpaka sasa wataalamu wa sayansi na madaktari wameshindwa kung'amua namna ya kuelezea hali hiyo kwa sababu hawajui ni nini shida. Thai alianza kuwa maarufu baada ya kufikisha miaka 20 bila kupata usingizi, ambapo ndipo vyombo mbalimbali vya habari vilivyoanza kumfuatilia. Lakini pia Thai ameshaingia kwenye rekodi ya watu 10 wa ajabu zaidi duniani. Kitaalamu, kitendo cha kukosa usingizi wa kawaida huitwa insomnia, ambalo ni tatizo la wengi na hudumu kwa muda tu na kumalizika. Lakini kwa Thai hali hiyo haipo hivyo, kwani yeye tatizo lake limedumu, huu ni mwaka wa 62. Televisheni maarufu duniani kutoka sehemu mbalimbali kama Uingereza, Japani, Thailand na nyingine nyingi zilifikia hatua ya kupiga kambi ya wiki nzima nyumbani kwake ili kuona kila kitu anachokitumia, kuanzia chakula, kinywaji, kitanda, choo, bafu anavyotumia, lakini walimshuhudia akiwa macho bila tone la usingizi. Walifunga kila aina ya vifaa ndani kwake kwa ajili ya kumfuatilia kama anatumia mitishamba ya aina fulani kwa siri ambayo humkosesha usingizi, lakini bado waliambulia patupu. Lakini cha kushangaza zaidi, walimshuhudia akienda shambani hadi wakati wa usiku, wakati watu wengine wakiwa wamelala. Katika moja ya mahojiano, Thai anasema alikuwa wakati wa vita vya nchini Vietnam, ambapo suala la kulala halikupewa kipaumbele kwa sababu ya vita, na tangu hapo akawa amepoteza kabisa hisia za usingizi. Nikinukuu kile alichokisema mzee huyo ni kuwa, nakumbuka nilipata homa, sikujisikia kabisa kulala. Usiku uliofuata nilijaribu kufumba macho yangu ili nilale, lakini haikuwezekana. Nilijaribu tena na tena, lakini hali ikawa ni hiyo hiyo na hakukuwa na mabadiliko yoyote. Mpaka hii leo siwezi tena kupata usingizi. Anasema katika siku mbaya kwake ni kipindi cha mvua, kwani hujikuta anaboreka zaidi, hushindwa kwenda kwenye shughuli zake na kukaa usiku kucha hadi kunapokucha, kwa sababu umri wake wa miaka 80 na kitendo cha kutokuwa na uwezo wa kupata usingizi, watu wengi wanaamini anatumia nguvu za giza, lakini majibu ya madaktari na wanasayansi yanakataa kwa hoja kwamba ipo siku watapata ufumbuzi kwamba ni tatizo gani hilo lililomkumba mzee huyo. Kwa mujibu wa madaktari, kwa kawaida neva za binadamu hufanya kazi kulingana na muda wa kulala, ambapo mzunguko wake wa usingizi husaidia kupumzisha na kurejesha neva. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia Kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.